Karibu.
Asante. Bye sasa.
Salama, kwema.
Ah, kwema. Nilikuwa naulizia Panado zipo?
Panado zipo eh.
Ah, bei gani mnauza?
Panado ni 50 50.
Sasa kwa pesa sina, sijui nafanyeje.
Huna pesa afu unataka dawa. Sana kusaidiaje?
Sasa sikiliza. Ushauri upo?
Ushauri wenyewe upo na tunatoa bure kabisa.
Basi nipatie tu ushauri mimi niondoke.
Nipatie nini?
Nipatie ushauri tu.
Ushauri? Ah, ushauri una tatizo gani?
Mimi sina tatizo lolote, ndio maana kuomba ushauri, nipatie huo ushauri mimi niondoke. Sina tatizo lolote.
Sasa kama una tatizo nakushaurije sasa? Sisi tunashauri watu wenye matatizo. We kama una tatizo nitakushaurije? Nitakupaje ushauri?
Ushauri si ni bure?
Ndio, ushauri ni bure.
Sasa si unipatie?
Sasa nikupatieje? Una tatizo gani?
Ndugu yangu unakuwa sio muelewa. Sawa. Mimi nimekwambia hapa nilipo sina pesa. Eh? Na nimekuuliza ushauri ni bure, ukaniambia ushauri ni bure. Na kwa nipatie ushauri basi mimi niondoke.
Kwa ushauri nakupatiaje sasa? Ushauri si yule mtu ambaye ana tatizo ndio tunamshauri. Tunampa.
Sasa mimi sina tatizo.
Sasa unataka ushauri wa nini sasa?
Si ni wa bure.
Toka. Toka, toka nje, toka ofisini kwangu.
Tatizo lako unakuwa sio muelewa. Mimi nakuomba ushauri. Wewe unaniambia ushauri ni bure. Nakwambia unipatie ushauri, unaniambia eti na tatizo gani?
Ndio tunasema ushauri ni bure, lakini kwa watu wenye matatizo. Wewe una tatizo gani?
Mimi sina tatizo lolote, ndio maana nakuomba ushauri niondoke.
Sasa kama una tatizo nakupaje ushauri sasa? Naona
Kaka, mbona unataka kujaza watu hapa vitu simple tu kama hivi vya kueleweka?
toka ofisini kwangu. Toka ofisini kwangu.
Unajua wakati mwingine mwa mnakuwa waelewa.
Toka ofisini kwangu, toka.
Mimi nakuomba ushauri, ndio maana wanasema kwamba usije ukaandika kitu ambacho ukijui.
Toka.
Umeandika hapa ushauri ni bure hapa, lakini mimi nakuomba ushauri, unashindwa kunipatia ushauri.
Toka ofisini kwangu, nenda huko.
Baba, niagizwa hela ya mboga na hela ya chumvi.
Mboga na chumvi.
Eh.
Hii hapa.
Na hela ya mchele.
Hela mchele.
Eh. Baba, naomba hela ya chumvi na mboga.
Chumvi na mboga.
Eh.
Chumvi na mboga saizi naenda kupika saizi. Hii hapa.
Na hela ya mchele.
Hela mchele si ulikuwepo huko?
Umebaki kidogo.
Hiki kidogo mnakulaje huko? Hiki kidogo mchele nimeacha mwingi kabisa, walete hiyo.
Oh my God.
Ah, nenda.
Jesus is Lord.
Ah, karibu. Kama nilivyokwisha kukuambia kwamba mimi ni karani wa sensa kutoka ofisi ya takwimu ya taifa. Tupo tunapita kila kaya kwa ajili ya kukusanya taarifa. Serikali imeweka huu mpango kwa ajili ya kujua idadi ya Watanzania ambao wako nchini Tanzania kwa ajili tu ya kupanga mipango yake ya kimaendeleo. Kwa kama wewe ni mkubwa wa hii kaya, nitataka unipe ushirikiano kwa haya maswali baadhi ambayo nimekuja nayo. Cha kwanza nitataka nijue idadi ya watu waliolala kwenye kaya yako. Unanielewa eh? Alafu kingine nitataka kujua majina yako. Kwanza watu waliolala kwenye kaya yako ni wangapi? Hapa wamelala watu 10. 10? Mbona wengi sana hawa? Wewe umeoa? Umeoa kweli? Sasa una miaka mingapi kwani? Umri wa miaka yangu ni miaka 32. Miaka 32, sasa 32 una 32. Una watoto wangapi? Mimi na watoto 8. Ai, macha masiara bana. Unakuwaje na watoto 8? Wewe una umri wa miaka 32. Sasa 32 unakuwa na watoto 8. Unajua serikali haitaki uongo, hata wanaopita kule. Yaani serikali haitaki uongo, mimi nakwambia. Ongea ukweli bana. Watoto 8, sasa unabisha nini? Mimi si ndo nimewazaa nakwambia.
Wewe unabisha, wewe unachotaka ni taarifa au unachotaka ni nini? Kwa sababu taarifa wanazokupa mimi ndo sahihi, mimi ndo za kwangu. Tumekuja kwenye kaya yangu. Ndo nakwambia sasa nina watoto 8.
Haya sawa.
Sasa umri wewe unakuhusu nini?
Sawa, haya haya. So nikuwa na watoto 32 wewe. Hao watoto nane hao wa kwako wote au unaweza ukawa wengine umesingiziwa wewe sio wa kwako.
Unasemaje wewe? Unaona yatakushinda wewe, yatakushinda. Yaani kama serikali imekwambia uje ufanye hivi, yatakushinda hayo.
Hii ni serikali. Swali jingine ni kuhusu masuala ya ulemavu. Hapa kunaona kuna ulemavu, mtu kipofu. Wewe ni kipofu kwani?
Kuona mimi naona vizuri tu, naona sina tatizo yoyote ya macho. Yaani naona.
Wewe sio kipofu wewe? Kipofu hapana. Ulemavu wa ngozi, albino. Wewe ni albino?
Yesu!
Albino?
Wewe hivi wewe unawajua albino wewe?
Nawajua mimi kuuliza hichi najua. Najua albino ni mtu ambaye ana ngozi nyeupe nyeupe. Sasa wewe nakuuliza.
Sasa kama unawajua wana ngozi nyeupe, kwa mimi wewe unaona mimi ni mweusi kabisa mimi.
Sasa kama wewe ni mweusi, sawa ni mweusi, lakini sasa unaweza ukata na warubino kwa ndani ndani. So warubino unaweza ukawa ndani.
Oh my God.
Wewe maswali yako yatakuponza. Yatakuponza au maswali yako. Naona umekuja kuchokonoa. Sio kwamba umekuja kuchukua taarifa. Na serikali wewe, yani kama imekwambia uje ufanye hivi,
Wewe hujui sayansi ndugu yangu. James, tuone hapa sisi tumepita hapa, serikali imetuamini kuja kuchukua taarifa. Kwa hiyo unaweza ukawa na kawarubino kwa ndani, kwa hiyo lazima nikudodose. Kama una wewe sema tuendelewe.
Nakwambia yatakushinda.
Basi una sawa. Masuala ya mimba kuharibika.
Oh my God.
Mimba kuharibika hapa we, wakati labda wa kujifungua, we ushawahi kupata labda matatizo hivi labda wakati unajifungua labda? Sasa kuna kujifungua labda unapata matatizo labda njia fupi, njia ndogo, unafanyiwa upasuaji naongezwa. Ndugu yangu tujibiane, hii ni serikali. Sasa unapokuwa umekaa kimya unijibu inakuwaje sasa? Ndugu yangu jibu basi.
Oh my God.
Jikuta nimeharibu hapa. Lakini mzee, ni maswali haya ya kuuliza haya. Wewe ungesema tu. Au wewe ulizaa kawaida hujafanyiwa upasuaji? Basi sasa labda atakuja karani mwingine.
Najua unanijua, naitwa Mr. Mzawa, lakini naomba nikwambie mapenzi ni hisia na mapenzi ni maandalizi. Kwa watu wengi wanachukulia mapenzi kama jambo la kufanya kwa papara. Ndio maana walio wanawake wengi wanatoka kwenye ndoa wanaenda nje kwa ajili ya kupata mapenzi mololo. Lakini naomba nikwambie, mwanamke unatakiwa umweke kwenye maandalizi mwanaume wako, umjaze ili awe na hisia. Akishakuwa na hisia, na ndipo utapata tendo kikamilifu. Madhara ambayo yanasababisha tendo lisiwe kamilifu, moja ni mwanaume kuwa na mawazo au mwanaume kuwa na uoga. Hisia zinapotezwa na mawazo na pia zinapotezwa na uoga. Kwa hiyo mwanaume akiwa na mawazo, akiwa na uoga, damu haiwezi kaflow kuelekea kwenye maumbile yake, na badala ya hapo maumbile hayataweza kusimama, na kama yatasimama hawezi kushiriki tendo kikamilifu. Kwa hiyo mwanamke unatakiwa kutumia nafasi yako kubwa sana kumjenga mwanaume, kwa sababu mwanaume anakuwa na mawazo, kwani yeye ndo ameshakuwa nguzo ya familia na anakuwa na changamoto kubwa sana anapokuwa anahangaika kutafuta chakula cha kila siku kwenye familia yako. Kwa hiyo usiwe tu mwepesi wa kuamua utoke nje ya ndoa uende ukapate mapenzi kwa mwanaume mwingine. Hiyo yote, hata yule ambao unaenda kumfuata nje, ikitokea amekuoa, changamoto atazikuta ni zile zile, kwa sababu yeye atakuwa na majukumu pia ya kifamilia. Kwa hiyo mwanamke, tumia hiyo njia kuhakikisha unamjenga mume wako ili uishi naye kwenye familia vizuri.
Follow me on TikTok as Mr. Mzawa. Follow me on Instagram at Mr. Mzawa, and finally follow me on YouTube as Mzawa Media. Don't forget to subscribe to my YouTube channel.